Polisi katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, wamelazimika kuingilia kati kumnusuru afisa wa leba katika ofisi zao eneo hilo baada ya vijana kuandamana nje ya ofisi yake kudai malipo. Vijana waliokuwa na ghadhabu walilaumu ofisi hiyo kwa kukosa kuwalipa baada ya kukamilisha kazi ya uasisi.
Vijana waliojaa mori na hamaki walionekana kuandamana nje ya ofisi ya kazi ya Kangundo. Hii ni baada ya kukosa kulipwa posho zao.
Kuja tukapewa 7000 the second week, na exercise ilikuwa tupewe 10,500 ya the whole exercise. Sasa exercise imeisha, kuna pesa tumedai bado ya transport 3500. Sasa tunapewa after exercise ishaisha, inasaidia aje?
Vijana hao walikuwa wameajiriwa kwa kandarasi ya siku 21 kama wasimamizi wafanyikazi chini ya afisa wa ajira Abigail Kerubo. Kulingana na wao, hawakulipwa pesa zao wakilaumu afisa huyo kwa kiburi.
Tulikuja tulianza exercise ilikuwa last month. Tulikuja training siku 5, of which ilifaa tulipwe kila siku 1000, lakini tulilipwa 4000. Ndio tumekuja leo kuclaim after exercise imeisha, kuclaim that 1000, and then the senior officer, her name is Abigail Kerubo, she has the audacity to say that alikula pesa yetu na hata tulipa. So tukitaka tunaweza peleka mahali tunaweza taka.
Vijana hao walidai kuwa kabla ya zoezi hilo walitakiwa kupata mafunzo ya siku 5 ambayo kila mwasisi alipaswa kulipwa shilingi 1,000 kila siku.
Contract letter, it had stated that we were to be given 500 each per day for transport. Then siku ya kutuwekea pesa ya transport wakatuwekea 7K. Kwa hivyo wakakosa kutuwekea that 500. Now that kazi iliisha on 30th June, sasa kutoka hiyo siku hatujawekewa hata the balance ya transport, hatujawekewa salary. And when we came here to complain, madam anatuambia ati pesa alikula. Pesa yetu alikula aje? Pesa yetu ya training hiyo 1K.
Na bado voluntary work yetu haiko appreciated. Juu hata tukiongelea hiyo story, huyo madam hataki kusikia hizo vitu. Anasema tu like tufanye tu venye tunataka, tukitaka tu delete, tukitaka tukae nayo ni sawa. So tunashangaa watu wetu nani atawaserve kama mkubwa wetu hataki kutusikia, hataki watu wapewe service poa.
Juhudi za kuzungumza na afisa huyu hazikufua dafu, kwani alikuwa amejifungia kwenye ofisi yake hadi polisi walipofika kumnusuru.
Taarifa hiyo inatamatisha.